Jeshi la Polisi limepokea taarifa ya mbunge wa Simanjiro Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka na dereva wake wakiwa safarini, gari walilokuwa wanatumia kushambuliwa kwa risasi katika kijiji cha Ngabolo wilayani Kiteto, na kwa bahati nzuri hakuna aliyepata madhara. Polisi wanafuatilia tukio hilo kwa karibu sana, kwani uchunguzi ulishaanza mara baada ya kupokea taarifa. Timu ya wataalamu wa uchunguzi wa matukio yaliyohusisha matumizi ya risasi kutoka makao makuu ya polisi Dodoma imetumwa kwenda kushirikiana na timu ya mkoa wa Manyara kuchunguza tukio hilo ili kubaini waliohusika ni akina nani na madhumuni yao au kusudio lao lilikuwa ni nini. Baada ya uchunguzi wa wataalamu, taarifa kamili itatolewa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya